Ahlan wasahlan, mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena kwenye Elimu Live ya KUTV. Mimi nikiwa mwalimu wako Mzee Kadima, mzee asiyekwisha utamu. KUTV tunapatikana mbali na runinga yako, unaweza ukatupata kwenye Facebook Live, kwenye mtandao wa Facebook tunapatikana. Vile vile unaweza ukatupata kwenye YouTube KUTV Kenya, alafu pia kwenye mtandao wa X, awali ukijulikana kama Twitter, tunapatikana KUTV Kenya. Kwenye tovuti tunapatikana kwenye www.kutv.co.ke. Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp kupitia kwenye nambari iliyo kwenye kiwambo cha runinga yako. Tutakuwa tukisoma baadhi ya arafa na maswali, maoni, mapendekezo ambayo utakuwa umetuuliza. Tagusana nasi kupitia kwenye WhatsApp, tagusana nasi kupitia kwenye WhatsApp kwa nambari iliyo kwenye kiwambo cha runinga yako. Naam, leo ikiwa siku ya leo ni Alhamisi, tutakuwa tunajikita kabisa kwenye masuala ya fasihi na tunazungumzia fasihi tukijikita katika wahusika katika novela, wahusika katika novela, na tutakuwa tunaangazia novela moja ambayo hii hapa hivi inaitwa Mshale wa Matumaini ambayo imeandikwa na John Habwe. Kwa hivyo kufikia mwisho wa kipindi chetu tunatarajia mpenzi mtazamaji uwe unabaini haya. Kwa mfano kwanza kabisa jaribu kufikia mwisho wa kipindi ujue tukisema wahusika ni nani katika fasihi. Lazima ujue wahusika ni nani. Alafu kitu kingine ambacho lazima ubaini baada ya kipindi chetu lazima ama ni vizuri ikiwa utaweza kudadavua na kuchambua sifa za wahusika. Alafu kitu kingine ambacho lazima ubaini tufikiapo mwisho wa kipindi ni umuhimu wa wahusika, ni umuhimu wa wahusika. Kwa hivyo tunaanza kwanza kwa kusema kwamba tayari najua ushajifunza fasihi na unajua fasihi ni nini, kwamba ni sanaa ambayo inawasilishwa kwa mdomo na kwa kutumia lugha ama maandishi, kwamba kuna ni mbinu ya sanaa, kwamba fasihi ni sanaa, alafu sanaa hii huwasilishwa kwa kutumia lugha, kwa kutumia lugha. Na tunavyojua lugha inaweza ikazungumzwa. Ikiwa lugha inawasilishwa kwa kuzungumza, basi fasihi hiyo tayari tunajua kwamba ni fasihi simulizi, ni fasihi simulizi. Na ikiwa hii lugha, hii sanaa inawasilishwa kwa lugha ambayo imeandikwa, basi tutasema kwamba hii ni fasihi andishi, hii ni fasihi andishi. Na tukizungumzia fasihi andishi, basi tunazungumzia kuhusu riwaya, tunazungumzia kuhusu ushairi andishi, shairi ambalo limeandikwa. Jua kwamba pia kuna shairi ambalo linasimuliwa, lakini kuna lile ambalo limeandikwa. Pia tunaweza tukazungumzia hadithi fupi, hadithi fupi, hadithi fupi, na tena tunaweza tukazungumzia kitu kingine ambacho tunaita tamthilia, tamthilia. Vile vile tunaweza tukazungumzia pia kuhusu novela, kuhusu novela. Kwa hivyo leo tutajikita katika tanzu ya fasihi andishi ambayo tunaiita novela, na leo tutakuwa tukiangazia novela ya Mshale wa Matumaini, hii hapa ambayo imeandikwa na Profesa John Habwe. Na katika novela hii leo kwa kweli tutakuwa tutajikita sana katika wahusika. Jinsi nilivyokuwa nimesema, tutajua wahusika ni akina nani kwenye novela, sifa za wahusika na umuhimu wa wahusika na umuhimu wa wahusika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu, usiondoke, ndipo umefika hapa ndipo, na tunaweza tukaanza kazi basi kwa kujiuliza swali, wahusika ni akina nani? Wahusika ni akina nani katika kazi ya fasihi? Wahusika ni akina nani katika kazi ya fasihi? Kwa hivyo leo tunazungumzia kwa mapana na marefu kuhusu wahusika, kuhusu wahusika. Tunapozungumzia wahusika, bila shaka hapa tunazungumzia viumbe katika hadithi, na viumbe wengi ama aghalabu viumbe hawa huwa ni watu. Kwa hivyo kwa kifupi sana, tena kwa lugha nyepesi kabisa, tunaweza tukasema kwamba wahusika ni watu katika hadithi. Watu katika hadithi ama watu katika kazi yoyote ile ya fasihi. Watu katika kazi yoyote ile ya fasihi. Ingawa najua kuna baadhi ya hadithi labda ngano umeiona wanyama wakiwa ndio wahusika, lakini mara nyingi utapata hawa wanyama wametumika, lakini ukichunguza kwa undani zaidi huwa wamewakilisha watu, huwa wamewakilisha watu. Kwa hivyo kwa kifupi sana hiyo ndiyo maana ya neno wahusika, wakiwa wengi, na akiwa mmoja basi huwa tunasema muhusika. Na katika Mshale wa Matumaini kuna wahusika sita ambao tutawazungumzia. Tuna wahusika sita ambao tutawazungumzia. Mhusika wa kwanza tutamzungumzia Zingo. Natumai tumesoma novela hii, maana uchambuzi huja baada ya kuisoma. Kwa hivyo mhusika wa kwanza ambaye tutamzungumzia kwa mapana na marefu ni Zingo. Alafu tena mhusika mwingine basi ataitwa ama anaitwa Zahara, anaitwa Zahara. Alafu mhusika mwingine wa tatu huyu anaitwa Kadurenge, anaitwa Kadurenge. Mhusika wa nne ambaye tutakuwa tukimzungumzia kwenye kitu hiki anaitwa Mzee Msambale. Mzee Msambale, Mzee Msambale. Mhusika wa tano basi atakuwa anaitwa Deno. Alafu wa mwisho ambaye ikiwa muda utaturuhusu tutamzungumzia Bi Zulu. Tutamzungumzia Bi Zulu. Naam, basi hao ndio wahusika ambao wanapatikana kwenye novela hii ya Mshale wa Matumaini. Na siku zote ikiwa utakuwa unaidadavua na kuisoma mara kwa mara, hawa ni baadhi ya watu ama wahusika ambao utakuwa unatagusana nao kila kukicha. Kwa hivyo kabla ya kuendelea, mpenzi mtazamaji wangu, naomba kwanza nipate funda la maji alafu tutaendelea. Maji matamu sana kutoka Khayega katika kaunti ya Kakamega. Naam, basi tumzungumzie mhusika wa kwanza ambaye ni Zingo. Zingo ni nani? Zingo ndiye mhusika mkuu kwenye si diwani bali kwenye novela hii, kwamba Zingo ndiye mhusika mkuu katika novela hii. Huyu ni mtoto. Zingo ni mtoto, ama mama yake anaitwa Zahara, alafu baba yake ndiye huyu ambaye anaitwa Kadurenge, ambaye anaitwa Kadurenge. Kwa hivyo hawa ndio wazazi wa Zingo. Na Zingo tukiangazia, tunaweza tukasema kwamba ndiye msimulizi hasa Wa hadithi hii. Wanapotusimulia hadithi hii kutoka mwanzo hadi mwisho, yule ambaye anazungumza, anatuhadithia kutoka mwanzo wa hadithi mpaka mwisho ni huyu Zingo ambaye ni msimulizi. Kwamba anatuhadithia hadithi kutoka mwanzo hadi mwisho. Sifa yake ya kwanza ambayo tutaizungumzia, unajua sasa tukizungumzia sifa basi tunazungumzia tabia ya muhusika ambayo huwa tunaijua kutokana na yale yanayosemwa kumuhusu ama yale anayotenda na kufanya kwenye kazi hiyo ya fasihi, na yale ambayo labda anasemwa ama anavyojizungumzia ama anavyozungumziwa, anavyofanya, anavyotenda, ndipo tunapata sifa ya muhusika. Kwa hivyo tukichunguza kwa makini kabisa sifa ambayo tunabaini, mpenzi mtazamaji wangu, tukimzungumzia Zingo ni kwamba huyu bwana mdogo ni msomaji. Ni msomaji. Msomaji ni mtu ambaye ana tabia ya kusoma soma. Kila wakati mwana ametembea na kitabu anasoma, ama anaangalia kwenye kipakatalishi, kompyuta, simu, anatafuta makala, anasoma soma. Kwa hivyo ama anapenda sana kuhudhuria madarasa. Akisikia kuna kipindi fulani, ni mtu ambaye ana tamaa ya kujua kila wakati. Kwa hivyo huyu bwana mdogo huyu ni msomaji kwa sababu hadithi inavyoanza, mwanzo mwanzo, nafikiri kwenye ukurasa wa pili, ikiwa una kitabu hiki unaweza ukachunguza, utapata wakati baba yake na mama yake wanapozungumzia kuhusu mnong'ono. Mnong'ono. Tunaambiwa kwamba kuna mnong'ono ambao umechipuka. Mnong'ono ni kule, ni siri ama ni jambo ambalo watu wanalizungumzia kwa sauti ya chini, hawataki watu wasikie. Yaani mtu anakunong'oneza, anakunong'onezea jambo, anakuambia jambo kwa sauti ya chini ili aliye kando yako asisikie, maanake labda ni siri. Kwa hivyo kuna mnong'ono, kitabu kinapoanza kuna mnong'ono ambao unazungumziwa. Kuna mnong'ono, kuna udaku fulani, hatujui kama ni wa ukweli ama ni wa uongo, ambao unazungumziwa mwanzoni mwa kitabu hiki cha Mshale wa Matumaini. Sasa mnong'ono huu unapozungumziwa, mpenzi mtazamaji wangu, wazazi wake sasa huyu bwana mdogo ambaye ni Zahara na Kadurenge wanaketi sebuleni wakizungumzia kuhusu mnong'ono, kuhusu jambo fulani ambalo hawataki mtoto wake hajue ama mtoto wao ajue. Na wakati huo huo tunamuona huyu Zingo akiwa ana riwaya, si riwaya lakini akiwa anadurusu somo la Kifaransa. Anadurusu somo la Kifaransa. Kwa hivyo ameketi sebuleni, ana vitabu, anasoma soma, anadurusu durusu na somo lenyewe ni la Kifaransa. Kwa hivyo hiyo inatupa sifa kwamba huyu bwana anapenda kusoma, maana wazazi wanazungumza huku na yeye anadurusu vitabu vyake na madaftari. Kwa hivyo ni msomaji. Tena tukitilia mkazo kwenye sifa hii ya kwamba huyu bwana ni msomaji, ni kwamba tunamwona kila mara, kila mahali ama kila mara akitembea ana kitabu ambacho ni cha riwaya, ana riwaya na riwaya hii inaitwa Mshale wa Matumaini. Mshale wa Matumaini. Ana kitabu ambacho ni riwaya. Riwaya huwa ni hadithi ndefu ya kubuni. Sasa huyu bwana mdogo huyu ana kitabu ambacho pia kinaitwa Mshale wa Matumaini, kinafanana na hiki kwenye hadithi utakipata ama utakizungumzia. Na tunaona kila mahali ama kila mara anapotembea, anapoketi, anaposafiri, anatembea nacho, anasoma soma kila wakati. Hiyo pia inatupa sifa kwamba huyu bwana Zingo, huyu bwana mdogo Zingo ni msomaji, ni msomaji. Na pia tunaweza tukasema kwamba mbali na kwamba aghalabu alikuwa akisoma hiki kitabu chake cha Mshale wa Matumaini, Tunaona kwamba anasafiri kwenda ng'ambo, nchi ya Uswizi hasa. Anaenda Uswizi ambako anaenda kusomea uanasheria. Anaenda kusomea uanasheria. Kwa hivyo hiyo inatupa sifa kwamba huyu bwana mdogo ama huyu bwana mdogo ambaye anaitwa Zingo ni msomaji, ni msomaji. Kwa hivyo hiyo ndio sifa moja ambayo tumebaini kutokana na mhusika huyu ambaye tunamuita Zingo. Sifa nyingine ambayo kusema ukweli hatuwezi tukaivumbia macho, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba huyu bwana ni mvumilivu. Huyu bwana ni mvumilivu. Huyu Zingo ni mvumilivu. Manake hapo mwanzo nilikuwa nimezungumzia kwamba hii hadithi inapoanza mwanzoni kuna mnong'ono. Kuna mambo ambayo yanasemwa kichini chini ambayo hatutaki watu wajue, hatutaki watu wajue. Kuna mambo ambayo yanazungumziwa ambayo ni ya mambo ya kichini chini, hatutaki watu wajue. Lakini tunaposoma tena novela, tukiendelea tukipiga hatua, tunajua sasa mnong'ono wenyewe ni wa nini. Ni mnong'ono ambao ni wa ukabila. Ni mnong'ono ambao ni wa ukabila, na ni kwamba hapa tunazungumzia makabila mawili. Tunazungumzia kabila la Wareba na alafu tunazungumzia kabila la Walanga. Na sasa tunakuja kubaini kwamba Wareba ni kabila lake Zahara ambaye ni mama yake Zingo, na Walanga ni kabila lake Kadurenge ambaye ni baba yake Zingo. Kwa hivyo tushajua kwamba mnong'ono ulihusu nini. Kwa hivyo baba wa Zingo hapo ndio sana anadai kwamba Wareba wanapendelewa sana, kazi zote nzuri nzuri zenye mishahara minono minono, uongozi wanapewa hawa Wareba ambalo ni kabila la mke wake ambaye ni Zahara. Sasa na yeye sasa anaona kwamba si vizuri kwamba Walanga wanaonewa. Ni madai ambayo hatujui ni ya kweli, hatujui ni ya uongo, lakini tukidadavua, tukiendelea kuchambua na kusoma, tukisoma kusema ukweli novela hiyo kwa mapana na marefu, tutajua kwamba labda ni ya kweli ama ni ya uongo, labda ni ya kweli ama ni ya uongo. Na mpenzi mtazamaji wangu, kwanza nipate funda la maji alafu tutaendelea. Naam. Sasa nilikuwa nishasema kwamba mnong'ono unabainika na tukajua kwamba ni ukabila ambao tunazungumzia. Basi mpenzi mtazamaji wangu, baadaye tunaona kwamba kuna zuka vita vikali, kuna vita vikali ambavyo vinazuka kati ya Walanga na Wareba, na watu wengi wanakufa, nyumba zinateketezwa na watu kuunguzwa hadi kufa, na wengine wanakuwa na vilema vya kudumu ama wanakuwa walemavu wa kudumu. Basi hii sasa inatupa mwanya kwamba watu sasa wanakuwa wakimbizi. Sasa inafaa hawa watu wakimbie, inafaa sasa watu wakimbie sasa mahali ambapo wanaishi, ambacho walikuwa wanaishi katika kijiji cha Kisamale, na wakimbilie kwenye kijiji kingine ama kwenye mji mwingine ambao unaitwa Gera. Na sasa hapa ndio sasa sifa ya Zingo ya kuwa mvumilivu inajitokeza kweli, manake wanasafiri mwendo wa kilomita 200 kwa miguu, bila chakula, bila maji, bila nguo, Na yeye ni mwanafunzi nafikiri wa grade wa darasa la 8 hasa. Sasa anasafiri mwendo wa kilomita 200 kwa kutembea kwa miguu, kule kutembea kwa miguu bila maji na chakula na mahali pa kulala, kunaonyesha kwamba Zingo ni mvumilivu, kunaonyesha kwamba ni mvumilivu. Na pia anapofika kule Gera ambako wanahamia, anapelekwa kwenye shule fulani ambayo haikuwa shule nzuri, ilikuwa shule ya wakimbizi pekee, mazingira ya pale hayakuwa mazuri, lakini tunaona kwamba huyu mhusika wetu anavumilia na anasoma kweli mpaka anamaliza kidato cha 4 na anahitimu kabisa mpaka anasafiri kwenda Uswizi. Sasa mtu akipitia haya yote, kawaida tunaweza tukawa na kauli kwamba lazima mtu yule ni mvumilivu. Lazima mtu yule tunasema ni mvumilivu. Kitu kingine ambacho tunaweza tukadadavua kuhusu Zingo ni hiki hapa. Ni kwamba huyu bwana mdogo huyu ni mlokole. Huyu bwana ni mlokole. Wengine wanaweza akasema ni mwongofu. Wengine wanaweza akasema ni mwongofu. Japo wengine wanapenda kusema ameokoka. Kuna wengine wanaweza akasema ameokoka. Kwa hivyo sifa ambayo inajitokeza hapa kuhusu Zingo Naam, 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 mpenzi mtazamaji wangu, kumbuka unaweza ukatupata kupitia Facebook Live KUTV Kenya. Kwenye YouTube tunapatikana KUTV Kenya. Vile vile tunapatikana kwenye mtandao wa X ambao siku hizi unaitwa X, lakini kitambo ulikuwa unajulikana kama Twitter. Tunapatikana KUTV Kenya. Tunapatikana kwenye wavuti www.kutv.co.ke, na kuna nambari kwenye runinga yako ambayo unaweza ukatumia arafa ama ujumbe mfupi kwenye WhatsApp. Ututumie ujumbe, maswali, mapendekezo na maoni, na tutayashughulikia kipindi kinavyoendelea. Naam, sasa tulikuwa tushazungumzia sifa ya kwanza kwamba Zingo ni msomaji, Zingo ni mvumilivu, na sasa tuko kwenye sifa nyingine ya tatu ambapo tunasema Zingo ni mlokole au ni mwongofu. Mlokole ni mtu ambaye anampenda Mungu. Mlokole au mwongofu ni Mtu ambaye anapenda Mwenyezi Mungu kila wakati anaenda kanisani kumwabudu, kuombea, kutubu dhambi. Yaani ni mtu ambaye watu husema ameokoka. Huyo ndiye tunayesema mlokole kwenye Kiswahili sanifu, na mara nyingi huwa ni Mkristo au tunaweza tukasema ni mwongofu. Kwa hivyo huyu bwana ni mlokole au mwongofu kwa sababu mlokole au mwongofu ina maana kwamba anampenda Mungu, anaomba Mungu, anapiga dua kila wakati, anasali, anafunga, anatubu dhambi, anasoma Biblia. Mtu wa sifa hizo, mtu wa sifa hizo jamani, watu tunasema ni mlokole au ni mwongofu. Na huyu bwana nakupata vizuri sana mwelekezi wangu Boni Boni. Naam, basi huyu bwana ni mlokole kwa sababu tunapoona akisafiri kwenye safari yao ya kuhama nchini Doneka na kuelekea katika mji wa Gera katika Jamhuri ya Demokrasia ya Teneka. Ujue sasa tunasema kwamba walikuwa wanaishi katika nchi ya Doneka, na tunapokuwa na ghasia za kisiasa na kikabila na watu kupigana, wanakuwa wakimbizi, wanakimbia nchi yao, na wanapokimbia wanakimbilia katika mji wa Gera. Na hapa tunamwona akiwa safarini anafikiria kuhusu hadithi ambayo walikuwa wamesomewa kutoka kwenye Biblia na mwalimu wake wa dini, ambayo ilikuwa inahusu Wamisri walivyokuwa wakihama kutoka Waisraeli walivyokuwa wakihama kutoka Misri na wakifukuzwa na jeshi la Farao. Na hapa ndio tunaona kwamba huyu bwana ni mlokole, manake kwenye fikra zake tunaona akifikiria labda Mungu huyu huyu aliyeokoa Wanaisraeli naye pia anaweza akaokoa. Na vile vile tunamwona kila wakati akisoma Biblia, tunaona akisoma kuhusu mafunzo ya Yusufu, Danieli na hata Daud ama Daudi, tunaona akipata mafunzo haya katika Biblia. Vile vile kuna wakati hata tunaona akienda kanisani hasa na kupiga dua na kumwomba Mwenyezi Mungu. Tunamwona hata akiombea. Naam. Tunamwona hata akiombea baba yake na mama yake na akitubu mpaka dhambi anavyokuwa kanisani. Na tunapoona sifa kama hii tunaweza tukasema kwamba ni mpenda fasihi, sio fasihi bali ni mlokole. Ni mlokole. Sifa nyingine ambayo tutaizungumzia ni kwamba Zingo ni mpenda fasihi. Ni mpenda fasihi. Ni mtu ambaye anapenda fasihi. Mfano mzuri ni kwamba ana kitabu cha fasihi ambacho kinaitwa Mshale wa Matumaini, na vita vikali vya kikabila vinapoibuka, tunaona akifikiria kwamba ana mbwa wake pale nyumbani. Tena tunamwona kwamba ana paka. Na hawa paka tunaona huyu paka, mbwa wakililia msaada, kana kwamba anamwambia Zingo, jamani, unapohama, unapoondoka, ondoka nasi. Kwenye nyumba yao kuna friji ambayo ina kila aina ya chakula, imejaa chakula. Lakini huyu bwana ana hiari kuacha hivi vyote, anaacha hivi vitu vyote na kuamua kubeba kitabu cha fasihi.
ambacho tunamwona akisoma kila wakati, akiwa hata kwenye kambi ya wakimbizi kule tunaona akitafuta muda anasoma kitabu chake. Anapokuwa ndegeni akisafiri kwenda Uswizi kusomea uanasheria, tunamwona huyu bwana mdogo akiwa na kitabu chake cha fasihi, riwaya ambayo inaitwa Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo hii inabainika waziwazi tena kinaganaga, kinagaubaga kwamba huyu bwana anapenda fasihi au ni mpenda fasihi. Sifa nyingine ya huyu mhusika wetu mkuu ni kwamba huyu bwana kusema ukweli huyu bwana ana sifa moja ambayo ni mkaidi. Zingo ni mkaidi. Tunapozungumzia sifa za wahusika, huwa tunazungumzia sifa zote chanya. Nazungumzia sifa zote chanya ambazo ni sifa nzuri. Alafu tunazungumzia sifa ambazo ni hasi, ambazo ni mbaya. Kwa hivyo chanya ni sifa nzuri, hasi ni sifa mbaya. Hizi za kwanza nne ni sifa nzuri za mhusika wetu, lakini unaposema mtu ni mkaidi, hiyo si sifa nzuri, kwa hivyo ni sifa hasi. Na ni mkaidi, mkaidi inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anakataa, akiambiwa kitu anakataa, afanye anavyoelekezwa. Akiambiwa fanya hili, unaona hajafanya jinsi alivyoelekezwa. Kwa hivyo mtu kama yule ni mkaidi. Unamwambia fanya hili, unaona hajafanya. Kwa hivyo utasema amekaidi. Kwa hivyo huyu bwana ni mkaidi kwa sababu kuna wakati mama yake aliwahi muonya kwamba asiwe anasikiliza mazungumzo ya watu wazima sababu yeye ni mtoto. Lakini anapodurusu somo la Kifaransa na mama yake, baba yake akizungumzia kuhusu mnong'ono, tunaona akiwasikiliza bila hao kujua. Kwa hivyo inamaanisha hakufuata lile ambalo aliambiwa. Kwa hivyo ni mkaidi. Sifa nyingine ambayo inaonyesha kwamba, ama mfano mwingine mzuri ambao unaonyesha kwamba ni mkaidi, mama yake alikuwa amemkataza asiwahi simama na kuzungumza mbele ya watu wazima. Akiwa mahali kuna watu wazima, yeye atulie tu, asikilize au mwenye kusikia. Lakini tunaona wakati ambapo kuna mzee mmoja anaitwa mzee Msambale ambaye anaaga dunia kabisa na kufa, na anakuwa kwenye sherehe sasa, kwenye mazishi sasa, anazikwa huyu bwana, na tunamwona Zingo akisimama, japo ni kijana sasa, amemaliza kidato cha nne, na anasimama akizungumza, anasimama alafu anatoa hotuba kuhusu mzee huyu Msambale, na alikuwa amekatazwa asiwahi zungumza mbele ya watu wazima. Na tena hata tunamwona akijaribu kukumbuka akisema kwamba alikuwa anamwogopa mama hata katika mauti. Huu ni wakati ambapo Zahara ambaye ni mama yake huyu alikuwa ashaaga dunia, alikuwa amekufa. Na sasa ndio wakati sasa Zingo anapata nafasi ya kuhudhuria mazishi ya mzee Msambale, na anapata nafasi, anaomba nafasi ya kuhutubia. Japo mwenyewe anasema alikuwa ameogopa kuhutubia, lakini akakaidi maagizo ya mama yake na kusimama kabisa na kutoa hotuba. Kwa hivyo hili linaashiria kwamba huyu bwana kweli ni mkaidi. Huyu bwana ni mkaidi, ni mkaidi maana licha ya kusema anamwogopa marehemu mama yake, hata katika mauti anasimama na kutoa hotuba katika mazishi ya mzee Msambale. Hiki ni kinyume cha mapenzi ya mama yake. Naam, mpenzi mtazamaji wangu, tunaendelea vizuri. Ngoja kwanza nipate funda la maji kutoka Khayega, alafu tutaendelea. Bila shaka Zingo Zingo ni mdadisi. Sifa nyingine ambayo tunapata ni kwamba Zingo ni mdadisi. Mdadisi ni mtu ambaye anapenda kuchunguza chunguza mambo, anapenda kupeleleza peleleza na kujua kiini cha hoja. Ni mdadisi kwa maana tunapokuwa na mnong'ono anachunguza kwa kusikiliza kwa wazazi wake na watu wengine na kufanya utafiti na kujua kwamba ule mnong'ono ulikuwa wa kikabila. Na tena vita vikali vinapozuka na watu kufa, tunabaini kwamba huyu Kadurenge ambaye ni baba wa Zingo, baadaye tunaona kwamba ni yeye hasa aliyeteketeza nyumba za watu, akachomewa ama akawaunguza watu wengine ndani ya nyumba zao na kusababisha mauaji ya maelfu. Na Zingo japo anaambiwa hili na rafiki yake ambaye anaitwa Deno, tunaona Zingo akitilia shaka kidogo, anakosa kuamini huyu rafiki yake Deno kwa sababu anashangaa, manake babake alikuwa mwalimu hasa wa shule ya msingi. Na sasa Zingo anashangaa mwalimu mzima kusema ukweli anaenda akafanya kitendo cha unyama kama hicho. Lakini sasa anachukua hatua ya kudadisi, ya kuchunguza chunguza, ya kupekua pekua hapa na pale, na hatimaye anagundua ni kweli baba yake Kadurenge ndiye aliyesababisha vita vikali vya kikabila na kusababisha vifo vya watu wengi sana. Tunazungumzia maelfu na maelfu ya watu ambao walikufa kwenye vita hivyo vya kikabila. Sasa kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wangu, nikishakwambia sifa hizo, basi unaweza ukawa tayari kuniambia baadhi ya umuhimu wa Zingo. Umuhimu wa Zingo. Zingo ana umuhimu gani? Zingo ana umuhimu gani katika novela hii ya Mshale wa Matumaini? Zingo ana umuhimu gani katika novela hii ya Mshale wa Matumaini? Jambo ambalo tunabaini kwamba huyu mwandishi Profesa John Habwe kusema ukweli angemkosa Zingo kwenye novela hii yake, basi tusingekuwa na novela kweli. Manake Zingo alifanikisha kabisa maudhui ambayo huyu bwana alitaka hadhira yake ipate kujua. Maana umuhimu wa Zingo unakuwa na sehemu kubwa kabisa kwenye novela hii ya Mshale wa Matumaini, kwa sababu mwandishi amemtumia Zingo kama kielelezo cha watu wasiokata tamaa maishani, kwamba amemtumia Zingo kama kielelezo cha watu wasiokata tamaa maishani hata hali iwe ngumu kiasi gani. Kwa hivyo ikiwa wewe ukati tamaa katika maisha hata hali ikiwa ngumu kiasi gani, basi umewakilishwa na Zingo. Zingo ni kama wewe tu. Manake licha ya umri wake mdogo, tunaona Zingo anapambana na hali ngumu kabisa. Hali ngumu kweli za maisha na kuzikabili kabisa hadi anapata ufadhili wa masomo ya ughaibuni. Anaenda Uswizi kusomea wanasheria. Amekuwa nyumbani, Wareba kabila la mama yake, Walanga kabila la babake, wamepigana, watu wamekufa, amekuwa mkimbizi, amehama, anasoma kama mkimbizi na hatimaye tunamwona akienda Uswizi kusomea wanasheria. Kusema ukweli, Zingo amewakilisha watu ama ni kielelezo cha watu wasiokata tamaa maishani. Kwa hivyo Zingo ametumika kutufaa hata sisi kwamba tusiwe watu wa kukata tamaa hata katika hali ngumu vipi. Tunafaa kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika hali zote, na hasa katika kufanya maamuzi mema huku tukitia jitihada. Na bidii na jitihada za Zingo zinatupa motisha kwa kuwa wakakamavu, tunakuwa wakakamavu, wachangamfu katika kutafuta chochote chenye mwisho mwema. Kwa hivyo tunaweza tukasema huo ndio umuhimu wa Zingo, lakini pia kulingana na maelezo ambayo tumepata kwenye kipindi cha leo, mpenzi mtazamaji wangu, unaweza ukawa umeona umuhimu mwingine mbali na huu ambao tumeutaja. Na ujana wa Zingo kusema ukweli umeonyesha waziwazi tena kinaganaga, kinagaubaga, Imebainika kabisa kwamba vijana wana nguvu, vijana wana nguvu na uwezo mkubwa katika kubadilisha dunia na kuifanya kuwa bora zaidi. Naam, mpenzi mtazamaji wangu, bila shaka umeona hilo. Na kwa nini vijana wana nguvu na uwezo mkubwa? Ni kwa sababu ujue vijana wana akili tambuzi, Wana akili timamu, Wana nguvu kama za sumaku, mpenzi mtazamaji wangu, na wangali na umri mrefu wa kuishi. Kwa hivyo utapata kwamba hii imefanya tuone jinsi Zingo amebadilisha dunia. Tumeona jinsi amebadilisha dunia, maanake ikiwa atahitimu kweli na kuwa mwanasheria, anasema atarudi katika nchi yao ya Doneka ambako ataanza kuijenga upya. Huo ndio umuhimu wa Zingo, mpenzi mtazamaji wangu. Naam, tukiendelea tusome arafa mbili tatu ambazo mmetutumia kwenye mtandao wa WhatsApp, na napata arafa moja hapa. Imetoka, hebu nione kwanza, imetoka hujambo mwalimu. Sijambo mdogo wangu. Mimi ni mwanafunzi wako na ninafuatilia kipindi kizuri ajabu. Heko mwalimu. Hata mimi nashukuru kwa kuniongera, kwa kuona kwamba tunafanya kitu kizuri. Mwalimu, naomba uendelee kudadavua zaidi. Ningependa sasa kujua hatima ya Kadurenge ambayo umeniarifu kwamba alisababisha vita vya kikabila, japo sijaisoma novela. Huyu ni Lois Edith akiwa shule ya Christian School, Thika Road Christian School, amesema hivyo. Naam, Lois, naomba jamani usome novela kwanza ili tunapotoa sifa uweze ukatoa sifa za novela na kuichambua kabla ya kuisoma. Lakini kipindi hiki unaweza ukakitazama alafu kitakufaa katika maongezi. Mwisho tunapata arafa moja hapa kutoka kwa Brian Kimani, anasema kipindi kizuri ajabu. Naam, tunashukuru Brian. Naam, sasa twende kwenye mhusika mwingine ambaye anaitwa Zahara. Anaitwa Zahara, mhusika mwingine mwenye umuhimu wake, na huyu anaitwa Zahara. Anaitwa Zahara. Zahara ni nani? Zahara ni mama yake Zingo. Kabila lake tumesema ni la Wareba. Kwa hivyo Zahara ni Mreba, na mume wake anaitwa Kadurenge Mlawatu. Na mume wake ametokea kwenye kabila la Walanga, kwa hivyo mume wake ni Mlanga. Huyu Zahara basi kazi yake tumedokezewa kwenye novela kwamba alikuwa muuza mitumba, alikuwa akiuza mitumba katika soko fulani pale kwenye novela, utagundua kwamba linaitwa Namuyange. Huyu Zahara kwa kifupi ndiye huyu sasa, kwamba ni mama wa Zingo, mke wa Kadurenge, alafu ni muuza nguo za mitumba. Na sifa moja ambayo tunaweza tukabaini kuhusu Zahara ni kwamba ni mvumilivu. Zahara ni mvumilivu. Ni mvumilivu kwamba kama Zingo tunamuona akivumilia safari ndefu ya kusafiri kutoka Doneka, nchi ambayo walikuwa wanaishi ilikuwa inaitwa Doneka, na wanasafiri kweli mpaka katika mji ambao unaitwa Gera, na tumedokezewa kwenye kitabu kwamba ilikuwa kitalifa ama ilikuwa na umbali wa kilomita 200 na wanatembea kwa miguu. Kwa hivyo ilikuwa mbali sana, lakini tunamwona Zahara akimudu safari hii. Kwa hivyo hii inatudokezea kwamba huyu bi huyu wetu ni mvumilivu, ni mvumilivu, na hata kuna wakati anaugua kweli, anaugua na kuwa mgonjwa kabisa hadi analazwa hospitalini, na anapokuwa hospitalini hatumuoni akilalamika sana, hatuoni akilalama lalama. Ni mtu ambaye anavumilia, anakuwa mstahimilifu. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba ni mvumilivu, ni mvumilivu hadi anapopata mauti na kufa kabisa. Tunaona kwamba Zahara kusema ukweli ni mvumilivu. Kitu kingine ama sifa nyingine kuhusu Zahara ni kwamba Zahara ni mwenye busara, ni mwenye busara. Zahara ni mwenye busara. Mtu mwenye busara ni mtu mwenye hekima, mtu ambaye ana akili zinazofikiria na kufanya maamuzi mazuri, na wakati una shida ama matatizo anayatatua kabisa. Na tunaambiwa kwamba huyu Zahara alijiamini sana, na wanawake wengine walimsikiliza kwa busara zake. Tunamwona Zingo akisema kwamba Zahara alipokuwa akizungumza alikuwa na hakika na kile alichokisema. Na tena kwenye ukurasa wa 3 tumeambiwa kwamba Zingo alimuona mama yake Zahara akiwa mwenye busara kweli. Kwa hivyo hiyo inaafiki kwamba Zahara ni mwenye busara. Kitu kingine ni kwamba ni mkakamavu. Ni mkakamavu. Mkakamavu. Mkakamavu ni mtu ambaye ni mchangamfu, mtu mcheshi, mtu ambaye si mnyonge. Ujue kuna watu wengine wanapenda kuwa wanyonge sana, wananyong'onyea, lakini huyu ni mtu ambaye ni mkakamavu, mcheshi, ni mwanamke ambaye kila wakati tunamuona hata kwenye matatizo akiwa ni mkakamavu. Na hata Zingo mwenyewe amesema kwamba mama yake alikuwa mkakamavu kushinda baadhi ya wanaume kwenye mtaa ambao alikuwa wakiishi, kwenye mtaa ambao alikuwa akiishi, na kila wakati akizungumza watu walikuwa wananyamaza na kumsikiliza kwa sababu alikuwa amejiamini jinsi tulivyokuwa tumedokeza. Kitu kingine ni kwamba Zahara ni jasiri. Zahara ni jasiri. Jasiri ni mtu ambaye ni shujaa, ni mtu hodari, ni mtu ambaye si muoga, si muoga. Na hili linabainika kwa sababu tunamwona anajadili na mumewe mnong'ono unapochipuka, anajadili na mumewe kuhusu mnong'ono huo kwa ujasiri mkubwa bila kuogopa. Na Zingo pia ametuambia kwamba mama yake alikuwa miongoni mwa wanawake jasiri aliowafahamu wakati huo, japo alikuwa ni mdogo. Kwa hivyo Zahara pia ni jasiri. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukabaini ni kwamba ni mchapakazi. Huyu bibi ni mchapakazi. Mchapakazi. Mchapakazi ni mtu ambaye Anapenda sana kufanya kazi na ana bidii ya kufanya kazi. Kwa hivyo mchapakazi, Zahara ni mchapakazi, maanake tunaona kwamba alikuwa akifanya kazi hasa, alikuwa anafanya biashara yake na alikuwa amekita mizizi kabisa katika biashara yake ya kuuza nguo za mitumba katika soko la Namyange. Unaposoma novela hilo litabainika. Kwa hivyo ni mchapa kazi, ni mtu ambaye alipenda kufanya kazi. Na hata anapohamia mjini Gera, anapewa kijishamba hasa ambacho anatumia kufanya kilimo, kilimo cha vitu mbalimbali, na japo ni kilimo kidogo hicho, tunamuona akijikakamua na kutoa mazao mbalimbali. Naam, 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 mpenzi mtazamaji wangu, tunajua unaendelea kututazama na tunakushukuru kwa hilo, tunakuhongera kwa hilo. KUTV, kumbuka tuko kwenye Facebook Live KUTV Kenya, tunapatikana kwenye YouTube KUTV Kenya, tunapatikana kule. Tuko kwenye Instagram KUTV Kenya, tunapatikana huko mpenzi mtazamaji wangu. Kwenye X au kipenda Twitter KUTV Kenya tunapatikana, na wavuti tumesema ni www.kutv.co.ke. Tutumie ujumbe arafa kwenye nambari ya simu iliyo kwenye kiwambo cha runinga yako kwenye WhatsApp, na sisi tutakuwa tunafanyia kazi hilo. Tuendelee kudadavua muhusika wetu ambaye tunamuita Zahara, na tunaweza tukasema kwamba sifa nyingine ni kwamba Zahara ni mwajibikaji, ni mwajibikaji, mwajibikaji, mwajibikaji. Mwajibikaji ni mtu ambaye anafanya jukumu lake, anafanya jukumu lake jinsi inafaa alifanye na kulitekeleza. Ukimpa kazi anatekeleza. Kuna kutekeleza na kuna kutelekeza. Kuna telekeza na kuna tekeleza na kuna telekeza. Tekeleza ni mtu ambaye anafanya jukumu lake. Ukimpa kazi analifanya jukumu hilo. Ukimwambia naenda sehemu fulani lakini nikirudi nipate umeoshaosha nyumba na pia umetuandalia chakula, ukirudi unapata amefanya hivyo. Mtu kama huyo tunasema yeye ni mwajibikaji. Anatekeleza lile ambalo umemwambia. Yaani huwezi ukamwambia jambo ama hawezi akawa na majukumu yake na akose kufanya, anayatekeleza. Huyo mtu ni mwajibikaji. Lakini yule ambaye ukimwambia fanya hivi na akose kufanya, basi huyo huwa anatelekeza. Labda kwa sababu ni mvivu, labda kwa sababu ya uvivu ama ulegevu, ama ni mtu ambaye ni goigoi, unapata kwamba ametelekeza shughuli yake. Kwa hivyo Zahara ni mwajibikaji kwa sababu unamuona anavyomlea Zingo. Anahakikisha kwamba Zingo amepata chakula, anahakikisha kwamba wakiwa pale nchini Doneka, anampeleka shuleni kabisa na kumsomesha, na tena anafanya kazi kabisa kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata mahitaji ya kimsingi kama elimu, mavazi na chakula. Na hata anapokuwa mkimbizi na kukimbilia kwingine katika mji wa Gera, tunaona bado anakuwa na majukumu hayo ya kufanya majukumu yake. Na tena huyu bibi ni mwajibikaji kwa sababu kila wakati tunaona akifanya jukumu la kumshauri, anamshauri Zingo kila wakati. Kwa hivyo pia sifa hii imejitokeza kwa uzuri sana. Na mpenzi mtazamaji wangu, Mwisho kuhusu Zahara ni kwamba ni mkali. Zahara ni mkali. Kwa sababu unaona jinsi anamuonya Zingo kwamba lazima asiwe anasikiliza mazungumzo ya watu wakubwa, na pia anamuonya kuhusu vitu mbalimbali. Kwa hivyo ni mkali, alafu pia ni mdadisi. Tunaona akichunguza na kufanya na kuuliza maswali kuhusu mnong'ono ambao umechipuka. Kwa hivyo mwisho tunaweza tukasema sasa Zahara ana umuhimu gani? Umuhimu wa Zahara. Umuhimu wa Zahara. Kwa nini si msimulizi bali mwandishi aliamua kumuumba muhusika Zahara na kumweka kwenye kazi yake ya fasihi? Bila shaka alikuwa na umuhimu wake. Kwa hivyo Zahara ameonyesha umuhimu wa malezi bora ya mzazi kwa mtoto au watoto wake, na tunaona amewajibikia kabisa kumlea Zingo vyema kwa mawaidha, mashauri, maelekezo na hata maonyo. Tunaona Zahara akifanya hivyo. Amesawiriwa kuwa mzazi bora mwenye sifa zote za ubora. Wazazi wamepewa changamoto kubwa ya kumwiga Zahara kwa sababu amewakilisha wazazi wote wazuri ama wazazi waliowajibika. Kwa hivyo nafikiri umuhimu wa Zahara kwenye novela hii ni wazi kabisa kwamba ameonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii. Zahara tumesema ni mkakamavu. Ameonyesha kuwa mwanamke ama mtoto wa kike ana majukumu makubwa sana. Ana majukumu, tunaona hata Kadurenge anapopotea nyumbani kweli Zahara anachukua jukumu la kuwa baba na mama na anafanya hivyo kwa uzuri sana. Kwa hivyo anafanya majukumu mpaka ya baba mume wake, na anapoona Kadurenge ametoroka kweli tunaona akifanya mpaka majukumu ya mume wake. Kwa hivyo wewe unafikiri Zahara pia ana umuhimu upi mbali na huu ambao tumetaja? Naam, kitu kingine ama mhusika mwingine ambao tunaweza tukamzungumzia ni Kadurenge. Ni Kadurenge. Mhusika mwingine ambaye tunaweza tukamzungumzia ni Kadurenge. Naam, na kupata vizuri sana mwelekezi wangu Boni. Dakika 10 itakuwa sawa kabisa. Naam. Na mpenzi mtazamaji wangu, tunaambiwa tumebakiwa na dakika 10 tu, tutakuwa tunafunga kazi. Kwa hivyo tuangalie Kadurenge. Kadurenge. Huyu bwana pia ana jina la pili, na jina la pili anaitwa Mlawatu. Kwa hivyo tunaweza tukamwita Kadurenge Mlawatu. Kadurenge Mlawatu. Hilo ndilo jina ambalo mwandishi amempa. Na Mlawatu, jina hili likitumika katika fasihi, huwa tunasema kwamba ni jina la majazi. Ni jina la majazi. Unafikiri jina la majazi ni lipi? Mpenzi mtazamaji wangu, jina la majazi ni jina ambalo mhusika anapewa kulingana na tabia zake. Yaani ama hata sura yake, muonekano wake, sifa zake, unampa jina kwa vigezo hivyo. Kwa mfano, ikiwa mtu ni mrembo sana, unaweza ukamwita cha urembo. Hilo ni jina la majazi. Ikiwa mtu labda ni mweupe, unaweza tukamwita cheupe. Jina kama hilo linaitwa jina la majazi. Na hapa mla watu ni mtu ambaye anakula watu, na kwa kifasihi tukizungumzia mla watu, basi tunamaanisha kwamba ni mtu ambaye anapenda kudhulumu watu. Unaona, anapenda kuwatendea watu unyama, ndio maana amepewa ile jina mla watu ambalo ni jina la majazi. Huyu ni baba wa Zingo, jinsi tulivyosema. Kabila lake tumesema ni Mlanga, na tena tumesema ni mume wa Zahara.
Tena tumesema huyu bwana anatoroka nyumbani. Kuna kipindi baada ya kuzungumzia kuhusu mnong'ono, anatoroka nyumbani kabisa asijulikane aliko, na baadaye inabainika kwamba huyu bwana kweli alienda akateketeza nyumba za watu na hata akawaunguza, akawaunguza, kuwaunguza wazazi wa mhusika fulani ambaye anaitwa Deno, akawaunguza wazazi wake, baba pamoja na mama. Nakumbuka Deno alikuwa rafiki wa Wazingo. Kwa hivyo ukizungumzia matendo kama haya, jina lake Mlawatu linaafiki kabisa, linaafiki kabisa. Naam, basi sifa ya kwanza ni kwamba huyo bwana ni mhalifu na katili. Huyo bwana ni mhalifu tena ni katili. Ni mhalifu na katili. Sifa ya kwanza tunaweza tukasema kwamba Kadurenge ni mhalifu, ni mhalifu na katili. Ni mhalifu kwa sababu ni jambazi, ni yeye aliongoza kundi ambalo lilisababisha vita vikali na maelfu ya watu wakafa kwenye vita vikali vya kikabila. Anawaunguza wazazi wa Deno, baba na mama, kwenye nyumba zao, wanateketea kabisa. Kwa hivyo ni mhalifu. Ana ukabila, ana ukabila huyu bwana. Unaona akidai kwamba kabila lake la Walanga linaonewa na kabila la mke wake la Wareba linapewa kila kitu. Kwa hivyo ni ana ukabila. Ni msomi, amesoma kwa kiasi fulani, manake amehitimu na ni mwalimu wa shule ya msingi. Utajua ni shule gani ikiwa utasoma novela. Na pia huyu bwana tunaweza tukasema ni muuaji. Ni muuaji. Anawaua watu wengi sana, anawateketeza hata kuwaunguza wazazi wa Deno. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba huyu bwana ni muuaji. Naam, umuhimu wake ni upi? Umuhimu wake ni kwamba huyu bwana ni muhimu sana kwenye novela hii. Kwa uhusika wake tunapata kujua athari mbaya za vita. Tunaona kweli anaposababisha vita, vitu vingi vibaya vinafanyika. Vita vya kikabila tumeona si vizuri, watu wanakufa, watu wanakuwa na ulemavu wa kudumu, kunakuwa na ukimbizi, uharibifu wa mali. Kwa hivyo vita vya kikabila vinaathiri ujirani mwema na utangamano wa majirani. Vita huvuruga na kuharibu urafiki. Vita vya kikabila huvuruga amani ya jamii. Na Kadurenge kusema ukweli ni baba mbaya sana, asiyewajibika, anaiteketeza, anaitelekeza familia yake na kwenda kuzua ghasia na vurugu. Kwa hivyo hapa tunajifunza kuwa mzazi lazima awe ni kielelezo bora kwa familia yake, huku akiwajibika siku zote. Na kupitia kwa Kadurenge tumejenga na kukuza maudhui kama ukabila, alikuwa mkabila, maudhui ya uhalifu, elimu, kifo yanajitokeza. Na muhusika wa mwisho basi ambaye tunamzungumzia ni mzee Msambale. Mzee Msambale. Mzee Msambale. Mzee Msambale, watu wanapohama kutoka Gera, si Gera, wanapohama kutoka nchi ya Doneka, ni yeye anawaongoza wale wakimbizi, anawaongoza hadi kwenye mji ambao ni Gera. Naam, dakika 8 mpenzi mtazamaji wangu zimebakia. Kwa hivyo huyu bwana tunaona kwamba tunapokuwa na ukimbizi na watu wanahama kutoka Gera, si Gera, sijui mbona nasema Gera, kutoka Doneka wakielekea Gera, tunaona ni yeye ambaye anawaongoza kutoka Doneka. Doneka ni nchi. Sasa ni yeye anakuwa kiongozi, ni yeye anaongoza barabarani na njiani hadi kwenye mji wa Gera. Na mji wa Gera unapatikana katika nchi nyingine ambayo inaitwa Jamhuri ya Kidemokrasia. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Tereka. Kwa hivyo wanahama kutoka Doneka wanaenda nchi nyingine inaitwa Tereka, na kwenye nchi hii wanaishi ama wanafika kwenye mji wa Gera ambapo ni mji ambao umetengewa wakimbizi. Kwa hivyo mzee Msambale ndiye anayewaongoza watu hao wote kutoka kwenye nchi moja hadi nchi nyingine, na shida zote ambazo walikumbana nazo ni yeye alikuwa anasuluhisha. Kwa hivyo kwa maelezo yale, mpenzi mtazamaji, nafikiri unaweza ukaniambia baadhi ya sifa za mzee Msambale. Mzee Msambale. Naam, sifa moja ambayo ni wazi kabisa kama meno ya ngiri, ambayo inaonekana hata bila kufikiria, ni tayari kwamba tushaona huyu bwana ni kiongozi. Huyu bwana ni kiongozi huyu. Huyu kusema ukweli ni kiongozi. Ni kiongozi. Sifa hii ni wazi, inaonekana kabisa, mfano wa meno ya ngiri. Huwezi ukaificha sifa hii unapomzungumzia mzee Msambale, mpenzi mtazamaji wangu. Naam. Kwanza tukizungumzia hii sifa ya kuwa kiongozi, tunaona kwamba mbali na shida alizokuwa nazo, unaona amefukuzwa mahali alikuwa anaishi, anatafuta kwingine. Kwa hivyo ni mtu tayari ana shida, ana matatizo. Na mbali na hizi shida, tunaona anawaongoza wakimbizi na kufanikisha safari ya Gera. Anatoa suluhu katika matatizo mbalimbali anapokuwa njiani. Kwa mfano, ni yeye alitambua kwamba Bizulu, kulikuwa na mhusika mwingine tutamwangalia kwa dakika moja, ambaye anakufa kweli wakiwa njiani na anapata mauti, na ni huyu mzee Msambale ambaye anachunguza na kujua na anatoa suluhu. Anaambiwa hawezi wakapata mahali pa kumzika, maana wakimbizi kusema kweli watapata wapi mahali watatoa jeneza au sanda ama kaburi. Kwa hivyo anapendekeza tu huyu bibi atiwe kwenye kichaka ama ahifadhiwe kichakani, alafu anaendelea na safari yao. Naam, alafu tena wakimbizi wanapochoka na kuishiwa na nguvu, anawafaa. Ukiangalia kwenye ukurasa 16, anawafaa na kuwaombea sehemu ya kupumzikia na kulala, na pia anampa Zingo mwongozo mzuri, anamshauri asikae bure bila kusoma. Na Zingo anapokata tamaa na kuanza kusema kwamba anakataa shule, tunaona mzee Msambale akimwambia, jamani, nenda urudi shuleni, jikaze, usome. Na tena tunamuona anamtafutia msaada kwenda kusomea ughaibuni. Kitu kingine tunaweza tukasema kwamba mzee Msambale ni hodari. Ni hodari, ni shujaa. Na kwenye mazishi yake anapokufa wanamsifia kabisa sifa zake na hata kumuita Jagina. Jagina ni shujaa, anapata hilo jina. Kwa hivyo ni hodari huyu mzee wetu. Na mwisho kwenye sifa nyingine ni kwamba ni mwenye busara. Ni mwenye busara. Ni mwenye busara. Naam, nafikiri mpenzi mtazamaji wangu, kufikia hapo unaweza ukawa na uwezo sasa wa kuchambua wahusika wawili waliobaki, nao ni Bi Zulu na mwingine anaitwa Deno. Lakini tukimalizia tu ni kwamba mzee Msambale ni muhimu sana kwenye hadithi hii kwa sababu ni kielelezo cha uongozi bora.
na ukarimu katika jamii. Ni kiongozi ambaye tunamwona licha ya kuwa watu wako kwenye shida, anajitolea na kuwa kiongozi. Hataki kuongoza wakati wa raha tu, anaongoza wakati kweli kuna shida ambayo imejitokeza. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye anajituma na kujiongoza kwanza kabla ya kuongoza wengine. Yaani anajiongoza kwanza kabla ya kuongoza wengine. Na tumeona kwamba ni kiongozi ambaye anaweka shida zake mbali, maslahi yake mbali, na kuanza kushughulikia maslahi ya watu wengine. Kwa hivyo kiongozi siku zote tumeona kwamba ni vizuri awe mwajibikaji jinsi alivyo Mzee Msambale. Naam, wahusika wengine ambao wamebaki ni Deno. Kuna mhusika mmoja anaitwa Deno ambaye ni rafiki wa Zingo, na ni huyu Deno ambaye wazazi wake waliteketezwa nyumbani na Kadurenge. Wazazi wake waliteketezwa na kuunguzwa kabisa kwenye nyumba na Kadurenge, na huyu Deno ni yeye ambaye alishuhudia kitendo hiki akiwa amejificha kichakani. Sifa moja ya Deno ni kwamba ni mwoga. Deno ni mwoga. Ni mwoga kwa sababu anapokutana na Zingo kwa mara ya kwanza mjini Gera, Deno anatoroka. Na anapotoroka, mtu ambaye anakutana na mtu atoroke, basi anaogopa. Huyo ni mwoga. Alafu sifa nyingine ni mkaidi. Ni mkaidi. Kwanza huyu Deno anakataa shule, hataki kwenda shule, anadinda kujiunga na shule. Na tena tunamwona anakataa kuishi na Zingo baada ya kuishi naye kwa muda pale kwenye kambi ya wakimbizi, na anapokaidi tunaona anahama kabisa. Ni mwenye huzuni. Kila wakati Deno alionekana akiwa na huzuni. Alikuwa na huzuni kila wakati akifikiria wazazi wake ambao walikuwa wameunguzwa. Tunaona kila wakati haongei sana, aghalabu hakuwa na furaha, alikuwa na huzuni, na hii ilitokana na kitendo hicho cha kupoteza wazazi. Deno ni mhalifu. Tena huyu Deno ni mhalifu. Deno tena tunaweza tukasema kwamba ni mhalifu kwa sababu tunaona kwamba anaanza kuvuta gamu akiwa pale kambini, na pia anatoroka nyumbani. Tunamwona na simu za bei ghali na hafanyi kazi, lakini baadaye inabainika kwamba ni mwizi kweli, ni mwizi, na tunamwona kwamba amehusishwa na unajisi, wizi na hata uchawi, na anashikwa na kufungwa kabisa kwa miaka 10. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba Deno ni mhalifu. Na umuhimu wa Deno ni kwamba kupitia kwake tunajifunza kuhusu athari za dawa za kulevya na uhalifu. Kwa mfano, kuna hatari ya kutiwa nguvuni na kuhudumia kifungu kirefu takriban miaka 10 jinsi alivyokuwa amehukumiwa. Na mwisho kabisa tunamzungumzia Bizulu ambaye hajasemwa sana kwenye kipindi, si kipindi bali kwenye novela. Ni kwamba tu tunakutana naye kwenye safari ya wakimbizi, na mwisho tunaona mwisho wake akiwa anaaga dunia. Na ni mwenye bidii na jitihada kwa sababu ni mzee sana huyu. Alikuwa mzee kweli, alikuwa bikizee, lakini licha ya uzee wake tunamwona akiwa mzee mwenye bidii na jitihada kwa sababu hakati tamaa. Licha ya umri wake anajikaza kisabuni kufuatana na wakimbizi wenzake kutafuta hifadhi katika eneo salama. Kwa hivyo Zulu ni mwenye bidii, na ikiwa umeona umuhimu wake unaweza ukadadavua. Basi kufikia hapo nitakuachia swali, mpenzi mtazamaji wangu, na swali linasema hivi, mwiba wa kujidunga, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Thibitisha ukweli wa kauli hii. Thibitisha ukweli wa kauli hii. Thibitisha ukweli wa kauli hii ukizingatia Kadurenge kwenye novela Ukweli. Thibitisha ukweli wa kauli hii, ukweli wa kauli hii, ukweli wa kauli hii, ukirejelea Kadurenge kwenye novela Mshale wa Matumaini, kwamba ukijidunga mwiba huwezi ukaambiwa pole. Na hii ni methali, na ni methali ambayo ukweli wake umethibitika kabisa kwenye novela. Kwa hivyo nataka udadavue, uchambue na ufafanue kauli hii, na hizo ni alama 10. Kauli hii ukimrejelea Kadurenge, tuone ni vipi amejidunga mwiba na mbona hatujaona akiambiwa pole, ili ukweli onyeshe kweli Kadurenge hafai kuambiwa pole. Na mpenzi mtazamaji wangu, nafikiri kufikia hapo tunaweza tukamaliza kipindi kwa kusema kwamba ukiona Samboe ama kila mwacha Samboe huenda ali mwanamaji. Na hivyo ndivyo tunavyotamatisha kipindi chetu tukisema hadi panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa.